Za jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Katika mwendelezo wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Ilemela Hassan Masala, akiwa ziarani alitembelea nyumbani kwa Bipili Bahebe ambaye ni mkazi wa kata ya Pasiansi wilaya ya Ilemela jijini Mwanza, anayedai fidia katika maeneo yake, jambo ambalo limemfanya mkuu wa wilaya ya Ilemela Hassan Masala kufika nyumbani kwa Bipili na kusikiliza kero yake. Bipili Bahebe anasema maeneo anayoyamiliki yalikuwa mali ya mama yake mzazi na kudai kuwa watu waliwahi kumfanyia njama na kukamatwa na jeshi la polisi ili akubali kuwa amelipwa fidia katika maeneo hayo. Msikilize bibi huyu alivyopata ujasiri wa kujieleza mbele ya mkuu wa wilaya.
Tulisubiri kwamba watu watalipa, na haya maeneo yote yalikuwa ya kwetu hayo.
Sawa sawa.
Baadaye ndio watu wakaanza kulipwa huku juu. Hapa palikuwa na mji awali.
Kwa hapa nyie mkulipwa.
Sisi hapa tukulipwa.
Okay. Walikuja kupima ilikuwa mwaka gani hiyo hadi wakasema hapa kiwanja kwa zamani sana?
Sikumbuki kwa kweli. Ndio maana baadaye walirudisha kwamba maeneo kwa wenyeji.
Kwa wamiliki wa asili. Ah, okay.
Tuliombea ofa na karatasi zote tunazo, alikuwa tumewacha mama na karatasi hizo zipo na tukaanza kulipia.
Kwa mwaka
Lakini 97 baada ya kufariki mume wangu,
Okay.
mimi nilisafirisha msiba Musoma, kurudi nikakuta kwamba Makalwe ameshauziwa hapa.
Okay.
97, na kwa vile na mimi nilikuwa nimeshalipia ofa, kaeni nikafuatilia, ndio nikakuta kwamba Emmanuel Makalwe ndio alimilikishwa hapa.
Okay.
Na mpaka tumeenda mpaka tukafuatilia kweli Emmanuel Makalwe alionekana kwamba yeye alipewa document ya kujenga, na tulienda kwa mkuu wa mkoa Mongella. Makalwe alisimamishwa ujenzi na alikujaga akamwaga mawe pale chini.
Okay.
Labda kwa kuliweka vizuri, ni kweli alikuja na building permit. Building permit ilikuwa inasoma hapa, akawa amemwaga na mawe. Kwa hiyo mimi na mtendaji tukalisimamia hilo zoezi, akawa hana lake sasa. Lakini kwa historia kwa kifupi ni kwamba mimi nilipolikuta ni kwamba mama yake ndio alikuwa hapa, alikuwa anaitwa Nyanzala Masanja. Kwa historia mama yake na huyu.
Mama yake na huyu.
Nimepokea maelezo hayo na dokumenti zipo na maandishi yapo. Kwa hiyo mama yake alilipwa fidia mwaka 96 yake na kina Kitilia kwa dokumenti tulizo nazo.
Okay.
Kwa hiyo ilifika mahali sasa mama
Fidia, subiri mheshimiwa, ni fidia alolipwa hiyo mwaka 96 ni ya eneo hili hili ambalo okay.
Yes. Hili hili, yeah.
Maeneo haya hapa, maeneo hayo hapa palikuwepo na kaya mpaka leo na kaburi liko pale.
Haya yote alilipwa. Kwa hiyo
Yaani tunataka tumsaidie mheshimiwa DC aelewe vizuri.
sawa sawa.
Tusije tukasema ni maeneo haya yale. Sisi tunasema eneo analolalamika huyu mama ni hilo hilo lilolipwa fidia hiyo 96.
Ili hapa. Ili hapa. Na yeye nishaongea naye ofisini akasema anatambua. Tulishakuja na kamati ya mpango miji.
Hapana, mimi sijawahi kukwambia mheshimiwa kwamba tuliisha mlienda kunitolea ushahidi wewe. Umenielewa mheshimiwa?
Ndio kwanza mheshimiwa, mwacha aeleze mwananchi.
Sibishani na wewe. Sibishani na wewe. Baki mlinifanya kwamba mlifanyia njama. Hiyo ilijulikana. Ulikuja wewe mwenyekiti na kuna jamaa ni ndugu yangu ni Shija. Niliwekwa ndani polisi kunitolea ushahidi kwamba mimi hapa mimi nililipwa. Sasa hivi mheshimiwa nageuza kwamba ni mama yangu ndio aliyolipwa. Aliyolipwa mimi nitasimamia, na nasemaga kitu kutoka rohoni mwangu kwa Mwenyezi Mungu na yeye anakisikia. Maeneo hayo ndio walikuwa wanapewa fidia ya mihogo, na wakati kupitisha hili barabara
Yaani unakuonyesha maeneo hayo ni yapi? Hapa baada ya barabara.
ni ya hizi nyumba zile, nyumba zile.
Baada ya barabara. Baada ya barabara.
Ilikuwa ni eneo limoja kuteremka mpaka huku chini. Baba.
Okay.
Lakini hapa hapa kulipa palikuwa na kaya.
Sawa sawa.
Siwezi nikasimama mimi nikaomba nikang'ang'ania kitu, hata document zimo humu ndani.
Na eneo lenyewe linaanzia wapi? Ndio linaanzia hapo barabarani.
Linaanzia kule juu
Barabarani linaenda mpaka linashuka mpaka kule chini.
kule chini.
Okay. Huyu anayesema aliuziwa ni nani mmemtaja?
Kwa hapo nimekuonyesha bahasha hiyo jeupe, nimekuonyesha hiyo.
Na ni Mnarani Sekondari.
Ni mbali.
Ya, Mnarani Sekondari tulipojenga.
Kwa hiyo sasa labda niwaombe kwa vile mnaenda huko, ni akimbie huyu akatoe kopi, ataleta.
Na okay. Sawa, haina shida mama. Sawa mtanani.
Sawa.
Alete pale kwenye mkutano.
Sawa.
Toa kopi, shika hela.
Tunataka tu tuufahamu ukweli. Umenielewa mamangu eh?
Ndio.
Kuna mambo mengi yanaendelea ambayo tulitamani tuyajue.
Sawa.
Tukishajiridhisha na hayo, sisi hatuna matatizo.
Sawa sawa.
Haki ya kwako kama ni haki yako haipotei. Kama ni haki ya yoyote tutataka tujue hilo.
Sawa.
Tunaambiwa kuna fidia, hela imelipwa. Wakati mwingine unaweza kukuta tunasema hela imelipwa, kumbe wamelipana wenyewe huko, alafu ikawa ni shida.
Mimi baba yangu sikulipwa. Wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo
Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huyu mama ana eneo jingine pia, ndio unayosema ujenzi wa soko,
naam.
Pale store.
na yenyewe anasema ni la kwake,
Eneo la
la soko hapo tunapotaka kujenga soko. Pia na hilo anasema ni la kwa na yenyewe hakulipwa fidia.
nalo ni la kwake, nalo wakulipwa fidia. Na ukweli ukoje?
Kweli lile eneo lilikuwa la babu yangu.
Mm.
Lakini na penyewe pale ilijengwa store kipindi kile cha pamba mwaka 74.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana ilikuwa wanaenda Ilemela.
Mm.
Lakini walisema kwamba babu
Yaani mimi yeye mama kumiliki maeneo mimi wala sioni shida. Kwa umri wake, kwa wakati huo, swala hilo sio issue. Kama mnataka kujenga soko, mnajenga soko kwenye eneo la mtu?
Labda sasa labda Mheshimiwa DC,
Kwa nini sasa mnataka kuchukua eneo ambalo sio la kwenu?
labda Mheshimiwa DC
Labda historia ni kwamba kuna ramani tayari kwamba wamepropose, wamechora kuwepo soko, msikiti na ile store.
Ndio mngetuambia eh? Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nimeingia madarakani tayari kuna ile ramani na nishaileta ofisini kwako, karibu nilishakabidhi, inaonyesha kila kitu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sisi tunarejea yale tuliyoyakuta, ile proposal.
Mm. Walimlipa?
Sasa ilionekana kwamba walishalipwa
iko hivi, labda mheshimiwa,
pale
rekodi
Ngoja
mheshimiwa, yani wewe unasema
wana
ngoja mama, ngoja tulia tu mama.
tu ni kweli.
Wewe tulia
sikiliza
iko hivi,
tu mama.
rekodi iliyo
labda maelezo tunaweza kutoa maelezo mengi mheshimiwa.
Ngoja tusaidie hapa. Mm.
Kitu kimoja ambacho kipo, maeneo yalitwaliwa kabla ya sheria mpya ya kulipa fidia sehemu ambazo ziko bare land.
Mm.
exactly.
Kwa hiyo na maana hata babu yake, sababu kama ilikuwa babu yake, na maana yeye hana locus standi ya kusimama kwenye lile eneo.
Exactly.
Mm.
Na maana ilitolewa katika kipindi kabla mwaka 99, na maana sheria inachokisema kama hakuna maendelezo, ardhi zilikuwa inachukuliwa tupo kabla maboresho ya 2001, sheria 2001.
Mm.
Ndio maana kwa entitled.
Mm.